Hello guys, karibu tena katika presentation zetu na tunaendelea na series yetu ya kushare nawe maarifa ambayo yanapatikana katika kitabu chetu pendwa cha Mwongozo katika Mafanikio. Hiyo ndo main point na ndo kitu ambacho tunakizingatia sasa hivi kwa wewe ambaye inawezekana kupata nafasi ya kuweza kusoma kitabu hiki. Lakini pia ningependa kusisitiza kwamba jitahidi uweze kutafuta kitabu hiki. Jitahidi uweze kutafuta kitabu hiki na kitakusaidia pindi utakapoanza ukisoma, kitakusaidia katika mambo mengi sana, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamechukua kitabu hiki na wameweza kunufaika na vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika kitabu hiki. Na siku ya leo nataka tuende kugusia juu ya kauli za kutumia kusonga mbele. Ni kauli gani ambazo unapaswa kuweza kuzitumia katika maisha yako kuweza kusonga mbele? Lakini pia swali ambalo ningependa kuuliza wewe pia ni kauli gani ambazo huwa unazitumia kila siku ili uweze kusonga mbele? Nakumbuka mimi pindi nilipokuwa nasoma O-level, shule ambayo nasoma walikuwa na kauli moja ambayo wanapenda kuitumia. Kuna kauli moja ambayo wanasema today I start. Na ile kauli kwa wanapenda sana kuitumia katika matisheti ambayo kwa tunavaa. Kila t-shirt ambayo tulikuwa tunazivaa kwa zimeandikwa today I start, leo naanza. Ina maana kauli ile kila siku asubuhi ukiamka inakuwa ni kauli mpya kukutia nguvu kwamba kama jana uliweza kushindwa, basi unaanza leo. Leo naanza. Kauli ambayo unatumia. Sasa nikuulize na pia kwa upande wako ni kauli gani ambazo umeweza kuziestablish katika maisha yako, kuzitumia kuweza kusaidia kusonga mbele pindi unapokata tamaa, pindi unapojiona kwamba upo katika nyakati ngumu? Ni kauli gani ambazo unapenda kuzitumia kuweza kutia nguvu? Mimi nilikuwa napenda sana kutumia mstari mmoja kwenye Biblia, ulikuwa unasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukisoma katika Zaburi 23 nadhani utakutana na mistari, lakini kwa napenda sana kutumia mstari mmoja tu, Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Ni mstari ambao napenda kuutumia sana sana katika mambo yangu. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo nimeweza kushare nawe katika kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio, na kauli hizi ambazo nimeweza kushirikisha ni kauli ambazo zina nguvu sana. Na nashukuru Mungu kwamba kuna watu ambao walisoma kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio wameniambia kwamba nimeweza kuwafungua kwa idadi kubwa sana kuweza kuelewa juu ya umuhimu wa kuweza kuwa na kauli za kushikilia pindi unapoanza shughuli zako, siku inapoanza. Asubuhi unapoamka unajitamkia nini? Jioni unapolala unajitamkia nini pia? Siku inayofuata pia unajitamkia kitu gani pia? Wakristo wanasema kwamba mstari ambao unausimamia pia, mfano kwa Wakristo wenyewe walikuwa na mstari wa kusimamia, kwamba kuna mstari ambao unaotumia kwa ajili ya shughuli zao, kwamba hapo ukianza shughuli yako yoyote ile ni huo mstari unaotumia katika shughuli zako. Unapomaliza shughuli yako pia kuna mstari ambao unakuta kwamba mtu anakuwa nao kuweza kutumia kumtia nguvu, lakini pia kumpa imani juu ya kitu ambacho mtu ameweza kukifanya. Kwa hiyo nawe nataka niweze kuuliza kwamba ni kitu gani ambacho unakitumia, ni mstari gani ambao huwa unautumia? Ni mstari gani ambao huwa unautumia, au ni kauli gani ambayo huwa unaitumia kuweza kukupa nguvu ya kuweza kusonga mbele? Mimi leo hii nataka niweze kushirikisha katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio. Nianze nikushirikishe kauli kama tatu hivi, kwa sababu kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio nimekushirikisha kauli karibia tano ambazo unapaswa kuzitumia kuweza kusonga mbele. Lakini ukiangalia katika kitabu chetu cha Mwongozo katika Mafanikio peji ya 169 mpaka 170 ndio nimeweza kushirikisha kauli hizo tano ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Na imani kwamba ukitafuta, ukichukua moja wapo na ukawa unaitumia kila siku, labda pindi unapoamka, unapoanza shughuli yako, zitakupa nguvu na hamasa ya kuweza kusonga mbele katika chochote kile ambacho unakifanya. Lakini kwa ajili ya muda siku ya leo ningependa niweze kushirikisha kauli tatu tu, nadhani tatu au mbili, kutokana na muda jinsi utakavyoturuhusu. Lakini nataka niweze kushare na wewe kipengele hiki ambacho unaweza kukiandika na niweze kusaidia pia kwa kukupa kauli mbili au tatu ambazo zitakusaidia pia katika maisha yako. Lakini kwa vingine vingi zaidi kuweza kujifunza, tafuta kitabu kisome. Katika peji hii ya 169 tukianza, nilianza kuweza kunukuu moja kati ya quotes zangu ambazo Nimezenga katika kitabu changu cha Misemo 231 kubadili kimaisha. Nilisema kwamba swali ndilo lenye jibu, lakini unaposhindwa kuuliza au kujiuliza swali, kuna asilimia kubwa ya mambo sahihi ambayo utayakosa ndani yako mwenyewe. Mara ya mwisho kujisemesha mwenyewe ni lini? Nimeanza kuuliza hivyo, mara ya mwisho kujisemesha mwenyewe ni lini? Mara ya mwisho ni lini kukaa mbele ya kioo cha chumbani kwako na kujisemesha? Nikumbushe kitu kwamba kushindwa kuzungumza na wewe mwenyewe ni ngumu sana kwa mambo mengi kuweza kuyatambua ndani yako. Naomba nirudie hapa, ni muhimu sana. Nikumbushe kitu kwamba kushindwa kuzungumza na wewe mwenyewe ni ngumu sana kwa mambo mengi kuweza kuyatambua ndani yako. Hakuna nguvu kubwa ambayo unaweza kujiwekea kama kujinenea maneno mazuri ndani yako kuliko hata mtu mwingine kukwambia. Naomba nirudie. Hakuna nguvu kubwa ambayo unaweza kujiwekea kama kujinenea maneno mazuri ndani yako kuliko hata mtu mwingine kukwambia. Kinyume chake ni kwamba unaweza pia kujipa nguvu kubwa ya kushindwa kwa maneno ambayo unajitamkia mwenyewe. Huwa ni jambo la kawaida sana watu kuona sio vibaya kujinenea maneno ambayo wao wanayaona ni kawaida, lakini kumbe inakuwa chanzo cha wao kujirudisha nyuma. Haswa ukiangalia wakati wa asubuhi ni muda mzuri sana ambao mtu unaweza kubadilisha mwenendo wako wa maisha na kujenga tabia mpya nzuri ambayo itakusaidia kujitengeneza kuwa chapa bora. Na ndio maana nikasema kwamba katika kipengele cha leo ningependa kwenda kushare na wewe baadhi ya kauli ambazo na imani ukizitumia katika maisha yako, haswa asubuhi unapoamka ukaamua kuweza kujitamkia, zitakusaidia kuweza kutengeneza tabia fulani ambayo itakufanya uweze kuwa active siku yako inapoanza. Hebu mimi naweza kwanza nikupe hizi kauli hizi. Naomba niweze kuanza na kauli ya kwanza. Labda mfano umeamka asubuhi, kauli gani ambayo utakao kuweza kujiambia? Mfano, kauli ya kwanza, unaamka tu, umeweza kumwomba Mungu, baada ya kuamka unapotua katika kitanda chako unasema kwamba nina kila sababu ya kushinda. Tamka kwa sauti kabisa, nina kila sababu ya kushinda. Na kauli kama hii napendekeza sana uitumie kila muda unapoamka na unapokutana na jambo lolote lile ambalo kwa wakati huo unaona ni gumu kulitenda. Jinene kwa sauti, kuwa na imani na endelea kupigana zaidi, na kauli hii itaenda kubadilisha maisha yako. Usiwe mkimya au ukaogopa kujinenea neno hili. Jione mshindi kila siku bila kuogopa. Nina kila sababu ya kushinda. Unapoamka asubuhi unasema nina kila sababu ya kushinda. Siku yako inapoanza ukakutana na kitu kigumu chochote kile, jinenee. Kama ni upo ofisini, nenda washroom, jinenee, nina kila sababu ya kushinda. Naamini katika ile kauli ambayo unaisema, amini katika ile kauli ambayo unaisema kwamba nina kila sababu ya kushinda. Kuna watu ambao unakuta kwamba wapo kazini wanapitia nyakati ngumu. Kazi zimekuwa ni ngumu pale ofisini. Na mindset ya kitu ambacho kinakuja ni kwamba wewe umeshashindwa. Hauwezi. Kazi hii hauwezi, bosi lazima atakuaibisha tu. Unakuta mtu kila siku anakuja na mindset ya namna ile, lakini kumbe unaweza ukaamua provide muda. Una mawazo namna hiyo ya kujiona kwamba umeshashindwa, nenda washroom. Jitamkie nina kila sababu ya kushinda. Jitamkie mara tatu. Nina kila sababu ya kushinda. Nina kila sababu ya kushinda. Kuna wakati mmoja nilikuwa nashare na baadhi ya watu historia ya Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Marekani. Yeye Abraham Lincoln alikuwa anapenda sana kuweza, akiwa anasoma kitabu anaongea kwa sauti kusudi aweze kukumbuka kile alichokuwa, kama kisahau alichokuwa anakiona, akumbuke sauti ya kitu alichokuwa anakisoma. If the same applies. Kama ndani yako tayari umeshaanza kujaza maneno ya kukuonesha kwamba utashindwa, basi tamka kusudi pindi unapotaka kuanza kufikiri maneno ya kuweza kushindwa, ile uikumbuke sauti ya kwamba nilisema mimi ni mshindi.
au nina kila sababu ya kushinda. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kitabu chetu cha Mwongozo katika Mafanikio kinatupa kauli ya pili. Kauli ya pili ambayo unaweza kujinenea ni sina sababu ya kurudi nyuma, ila nina sababu ya kusonga mbele. Zinataka kuendana na kauli ya kwanza, lakini unaweza kuikaririsha pia hii. Sina sababu ya kurudi nyuma, ila nina sababu ya kusonga mbele. Wale ambao wamesoma kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, na imani tuko pamoja. Na hapa ni kitabu chetu kinatuambia kwamba kila mmoja huwa anafika sehemu anaona kwamba hastahili kusonga mbele kwa sababu ya changamoto ambazo anakumbuka alizipitia kipindi cha nyuma. Kauli hii sasa ni msaada tosha sana kwako. Ukiona kuna sababu zinakuja mbele yako za kurudi nyuma, jinenee kwa kuamini hili kwamba sababu ulionayo ni kusonga kule ambapo hujafika na sio kurudi kule ulipotoka. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanafika sehemu wanaona wana sababu, wana kila sababu ya kurudi nyuma na sio sababu za kuweza kusonga mbele. Ameanza biashara, anafika sehemu fulani katika biashara yake, anachokiwaza ni sababu nyingi za kuweza kurudi nyuma alipotoka, lakini unakuta kwamba hana sababu za kumfanya songe mbele. Ndio maana kitabu chetu cha Mwongozo katika Mafanikio kinatuambia kwamba tumia kauli hii ili iweze kupa sababu nyingi za kuamini kwamba utakuwa kusonga mbele na sio uweze kuwa na sababu nyingi za kuambia kwamba utakuwa kurudi nyuma kule ulipotoka. Hii ni kauli ambayo ina nguvu sana, unaweza ukaitumia. Na kuna kauli ya tatu, ya nne, ya tano ambayo na imani pia kwenye peji ya 170 ambayo naamini pia kwa mtu ambaye utapata nafasi ya kusoma kitabu utaweza kuzisoma na nimeweza kuzielezea vizuri zaidi, utaweza kunufaika na kile ambacho nimeweza kukiandika. Lakini short, tafuta kauli ambayo utaitumia katika maisha yako. Kama unaona ni ngumu kuweza kutengeneza kauli hiyo, tafuta kitabu, soma kauli hizi. Chukua mojawapo. Chukua mojawapo itumie katika kila hali ambayo unaipitia. Ikibadilika hali hii, tafuta kauli nyingine, itengeneze katika maisha yako. Lakini mimi huwa nashauri sana, tafuta kauli mojawapo itumie katika nyakati ambazo unazipitia. Hii itakusaidia sana. Cha kwanza pia utagenerate au utatengeneza tabia fulani ambayo utakuwa nayo ndani yako moja kwa moja. Utajicondition katika hali fulani. Ukiona kwamba kauli fulani imeshakutengenezea tabia fulani, unachukua kauli nyingine. Unajicondition pia, utengeneza tabia nyingine pia mpya ndani yako. Hii itakusaidia sana katika mambo mengi. Jifunze kuweza kujinenea mwenyewe mambo mazuri. Jifunze kuwa na kauli ambayo ukiitamka inakukumbusha juu ya ushindi, sio kushindwa. Tafuta kauli ambayo itakupa sababu za kusonga mbele, sio kanuni za kurudi nyuma katika jambo ambalo unalifanya. Na hii ndio watu wengi huwa inatuluzisha sana. Unakuta wengi wetu huwa tunakata tamaa. Wengi wetu unakuta kwamba huwa tunarudi nyuma katika mambo yetu kwa sababu unakuta hatuna kauli ya kuweza kusimamia katika mambo yetu. Ukimuuliza mtu kwamba una kauli gani ya kuweza kusimamia katika jambo lako, unakuta kwamba hana. Tafuta kauli ya kuweza kusimama. Tafuta kauli ya kuweza kutia moyo, tafuta kauli ya kuweza kukumbusha. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kwa hiyo zingatia hizi kauli mbili, zifanyie kazi katika maisha yako pia. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kitabu cha Mwongozo wa Mafanikio, comment chini. Comment chini namba yako, sehemu ulipo, unahitaji kopi ngapi za kitabu, na nitaweza kufikia pia kwa sababu ni hard copy na utapata kitabu chako. Kitabu kina peji zaidi ya 200 na 221, kina peji 221. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia, ni kitu ambacho kitakupa nguvu ya kuweza kujua ni kauli gani ambayo unapaswa kuweza kuitumia na uweze kubadilisha maisha yako. Nikukumbushe tu, usiache kusubscribe katika channel yetu, share na watu wengine pia. Kitu hichi ni muhimu sana katika maisha ya watu wengine pia. Share na wengine, lakini vile vile na wewe jitahidi uweze kurudia somo hili, jifunze. Jifunze zaidi, sorry. Jifunze zaidi. Rudia somo hili mara mbili mara tatu, likae akilini mwako, litakusaidia sana katika shughuli ambayo unifanya. Mimi kufikia hapa kwa siku ya leo, naomba nikutakie wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana.